Yatakuelude, yani yatakupita kichwani, yani yatakuwa ni juu kuliko uwezo wako wa kufikiri na kuelewa. Masika la barabasira. Ai. Na andiko linasema kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hazungumzi nje ya kweli ya maandiko. Haijalishi uzoefu utakuwa nayo, haijalishi ndoto utakuwa nayo. Hata ongea nje kinyume na neno la Mungu, huyo sio Roho. Ai, na zaidi sana atakupasha habari kuhusiana na mambo yanayokuja. Atakwambia kesho ikoje, mtumishi. Unakuwa na uhakika. Mtoto wa Mungu anaanza kusema hivi, huduma ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana kwa kila Mkristo. Yeye ni mwalimu wetu na kiongozi wetu, na unapomtegemea atakufundisha kila kitu unachohitaji kujua kuhusu maisha na kukuongoza jinsi ya kuishi kwa ushindi kila siku na kutimiza kusudi lako ulilopewa na Mungu. Ai, alarakasikabalabalabasi. Sio tu anakuongoza mtumishi, anakufundisha kwenye kila nyanja ya maisha, sio sehemu moja. Malakasikediba. Atakusaidia uweze kutimiza kusudi lako ulilopewa na Mungu. Kwa hiyo una kusudi hapa duniani mtumishi. Wewe sio hohehahe, wewe sio takwimu. Haukuja hapa kutimiza tu idadi ya watu walioko Dar es Salaam au Mtwara au Tanzania au Lindi. Hapana, hapana. Kuna kusudi kwa ajili ya maisha yako. Kama wewe ni mwana wa Mungu. Hebu nenda kasome Efeso sura ya 2 mstari wa 10 kwanza upate kuelewa kwamba wewe ni kazi ya mikono yake, umeumbwa upya ndani ya Kristo Yesu. Ili kutimiza kile ambacho alikuandalia tangu awali. Kuna kazi njema Bwana amekuandalia uifanye mtumishi. Una lengo, yani kuna lengo kwa ajili ya maisha yako. Wewe sio bahati mbaya kwa Mungu. Mazika talabarabasila. Ai. Na mtoto wa Mungu anasema ikiwa wewe ni mchungaji kwa mfano, unahitaji mwongozo wake kila wakati. Kama wewe ni mtumishi, unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kila wakati. Mtoto wa Mungu anasema wachungaji hushughulika na watu wengi, kila mmoja akiwa na changamoto na maswali tofauti. Mara nyingi watu huja kanisani na mizigo kutafuta majibu, na mchungaji hawezi kuchagua tu somo lolote bila mpangilio. Ndiyo maana ni muhimu kuomba na kutarajia mwongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Aya, mazika la bara bara basi. Na kama ni mtumishi na unanisikiza asubuhi ya leo, hebu usiwe professional. Unajua professional? Professional ni yule, Kwa Kiswahili tunasemaje? Ni yule mtaaluma, sio? Au mtaalamu, ambaye yeye ana rely au anategemea tu kwenye yale masomo aliyosoma katika chuo cha Biblia, au ile namna ambavyo alifundishwa na kueleza namna kuandaa masomo. Hiyo ndio namna anaandaa tu. Kwa hiyo hana muda wa ku basi kala.